Tupo na mchungaji wa Simba hapa mara baada ya mpira kutamatika mchezo wa robo fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya TRA United. Simba ameondoka na ushindi mnono kwa goli 4-0 kwa upande wa TRA wakusanya kodi, wakusanya mapato. Leo wamechemka kwa Simba Sports Club. Pengine mchungaji, nini ambacho kimepelekea walipa kodi TRA kuchemka mbele ya wekundu wa Msimbazi?
Kilichotokea leo ni kwamba muda kwanza umekuwa mdogo. Tumeona dakika siku hizi zimekuwa chache. Dakika 90 sasa hivi zimekuwa kwamba ni chache mno kuliko tunavyofikiria, kwa sababu tunapata burudani. Yaani ndio burudani ya Simba. Hii ndio Simba tulikuwa tunawaambia baada ya miaka miwili Simba itakuwa inatisha, ndio hii hapa. Wanaoingia moto, waliobaki moto. Kwa hiyo sasa hivi tunachokuomba tu Yanga asijivunje. Tunataka tuchukue ubingwa yeye akiwepo mbele yake. Yanga asijivunje mechi na Azam, najua atakutana na Azam, asijivunje akutane na mabingwa wapya Simba Sports Club.
Na kama atakutana na Azam na wewe pia?
Mimi naenda kucheza na Coast, finali. Sio umeelewa mpaka hapo. Hesabu ziko hivi, Simba atakutana na Coast, finali anaenda. Yanga lazima akutane nani na Azam. Sasa mimi wasiwasi wangu asije akajivunja.
Kuna mtani mchungaji?
Wewe kwa mziki rafiki yangu Yanga kwani asikimbie? We. Kwa mziki huu lazima ukimbie mwenyewe. Simba walioko nje moto, walioko ndani moto. Simba ishachanganya. Ndio maelezo nayokupa. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu Yanga si akajivunja akaogopa kukutana na Simba Sports Club. Simba ndio mabingwa sasa hivi makombe yote.
Kombe yote mpaka NBC.
Ukibisha wewe bisha tu. Mpaka NBC. Kwa sio usimuona moto huyu hapa walikuwa wanatarajia atasimamisha kala 4. Alafu leo kaja kafungwa na kijana ambaye ni Simba B.
Chobwedo hajaonekana kabisa mchungaji.
Amefichwa kwenye mfuko wa kuonekana Chobwedo wala ndugu yake Chobwedo.
Wanasema bwana Chobwedo mmeshamsaini ndo maana wiki tena kwa Simba.
Ninachokwambia hivi, Simba level aliyofikia sasa hivi Simba iko vizuri. Kwanza huu mfumo mwalimu ambao anautumia sasa hivi. Huu mfumo kuja kukolea utatisha sio Tanzania, utatisha barani Afrika. Mfumo mwalimu ambao anautumia. Kwa sababu mfumo mpira unaanzia nyuma unajua. Zinapigwa pasi mpaka unaenda kufungwa. Kwa hiyo mfumo kuja kukolea hakuna timu ambayo inaweza kutuzuia. Ni mfumo wa kila bingwa na kombe la shirikisho barani. Huu ndio mfumo wake. Mpira unaanzia nyuma. Mpira sababu tu watu wakimbie, mpira unaanzia nyuma. Kwa hiyo mpira kwa sababu unaanzia nyuma, mfumo watu washaanza kuelewa. Sio unaona kila kibabango bukta wanavunja, wanakunja mpaka kwenye chupi hapo. Kasi wanaokimbia sio ajabu. Hii ndio Simba ambayo nakwambia hivi, Simba itakayokuja itakuwa inatisha barani Afrika ndio hii hapa. Hii ndio Yanga miaka 4 iliyopita ndio hii Simba unaiona. Ngoja nielewa.
Sijakuelewa.
Yanga ile ya miaka 4 kina Mayele ndio hii unaiona, ndio Simba hii.
Yaani Yanga ya kina Mayele ndo Simba.
Ndio hii Simba hii unaiona sasa hivi. Mambo yamegeuka hivi. Yanga sasa hivi ndio wanajitafuta.
Mchungaji watakuelewa kweli?
Mimi si nakueleza, Simba kina Mayele si ndio hii hapa.
Yaani Yanga ya kina Mayele ndio Simba ya sasa.
Ndio Simba ya sasa hivi. Si umeelewa? Yanga sasa hivi ni kama akina Manu, na Mungu aliyochangamka.
Ina Mungu alochangamka.
Na Mungu aliyochangamka haina tofauti na Yanga sasa hivi. Yanga kina Okelo.
Mchungaji wana sio kweli.
Sasa huyo Chama kila mechi anakufunga. Wewe mechi zote Chama sasa hivi anakufunga. Yaani mechi zote ambazo za Chama hesabia goli. Si umeelewa?
Na akaunti ya magoli leo imeanzia kwa Clatous Chota Chama.
Chama kila mechi sasa hivi anafunga. Ni tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kumalizia ni kwamba hivi, bingwa mwaka huu anayechukua makombe yote ni Simba Sports Club.
Kwa nini kirahisi?
Hiyo unataka utaki ndio hivyo.
Kwa nini kirahisi?
Sio kirahisi, unaangalia na uwezo wa timu inayocheza nayo. Hii ndio Simba nilikuwa nawaambia, hii Simba mfumo ukikolea hakuna timu inaweza kaizuia Simba. Huu ni mfumo. Sio tu wachezaji, mfumo ambao mwalimu anautumia. Mpira unaanzia nyuma huo. Zinapigwa one touch mpaka kwenye goli. Sasa hivi Simba hajulikani striker nani, kiungo nani.
Leo nyota wa mchezo ametangazwa kuwa Duchu. Kwa upande wako alistahili kuwa nyota wa mchezo?
Sio huyo tu. Hata huyo mtoto aliingia kipindi cha pili, Kibaira, bado hastahili kuwa mchezaji bora.
Kibaila.
Mchezaji bora, wewe kueleze. Kuna vitu mtoto kafanya wa miaka 20 kafanya kitu kikubwa kwa muda mfupi na tumepata kitu. Huyu ndio mchezaji ambaye kwa siku zijazo ataisaidia sana Simba na national team. Na beki huyu, yule beki ambaye amechukua nafasi ya nani? Ya Ture. Yule beki amechukua nafasi ya Ture yule. Huyo naye ni akiba ya siku zijazo. Hii ni Simba ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu. Hii Simba sio kama imekurupuka. Simba ametoa watu, wamekuja watu, wametoa watu, wamekuja watu. Hii Simba ndio imeenea sasa. Kwa hiyo dirisha kubwa anakuja kumaliza kama wachezaji wawili watatu. Hii itatisha barani Afrika kutokana na mfumo wa mwalimu ambaye anakuja nao safari hii.
Anicent Oura.
Simba ya maajabu ndio hii unayoiona. Chama kila mechi anafunga magoli. Sasa utajiuliza Chama, je, umri wake ukoje? Kwa sababu kila mechi ana score. Kila mechi ana score. Chama ni striker, si striker? Sisi hatujui. Kila mechi ana score goli. Juzi kafunga goli la maajabu. Kona moja kwa moja limeenda. Kwa hiyo Chama kila mechi sasa hivi anafunga magoli ya maajabu, magoli ya maajabu, magoli ya maajabu, magoli ya na CNN kila siku anarusha. CNN na BBC kila siku anarusha. Hii ndio Simba nayokueleza.
Hadi la leo.
Ila leo mliona lakini imefungwa kifundi. Hili limefungwa kifundi. Kwanza mimi kajua sio goli. Mimi kajua nyavu za nje, kumbe goli. Hii ndio Simba ambayo ina mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanywa kwa miaka mingapi? Miaka mitatu iliyopita ndio Simba unayoiona. Kwa hiyo hawa Yanga unaona watateseka sana ndani ya miaka hii Ili waje wasimame kama Simba ilivyosimama.
Anicent Oura anapata nafasi leo kuanza dakika zote mara baada ya kutoka kwenye majeruhi. Tunaona kwenye michezo mingine alikuwa anaingia taratibu, lakini naye pia anaingia kambani. Nini ambacho unakiona kwa Simba sasa hivi?
Simba ni timu ambayo inaonekana kwamba imekuja na mabadiliko mapya, hasa wachezaji mmoja mmoja. Mfano kama angalia kipa, huyu kipa wa Simba, sisi tushaamua kwenda naye. Kwa sababu kusema ubadilishe kipa aje kipa mwingine kutakuwa na utofauti, kwa sababu huyu tayari kashashika moto. Kama kashika moto tuende naye mpaka mwisho. Huyu huyu tulie naye. Yeah.
Tutazame pia na Selemani Mwalimu. Fantastic goal, fantastic striker, anaingia dakika chache, mpira wake wa kwanza anatia kambani. Nini ambacho
Anataka kurudi Wydad. Wydad washaanza kumtamani kwa sababu kila goli naye ana score, kila goli ana score, kila goli ana score. Kwa hiyo Wydad nao wamemtamani arudi kwenye timu yake ya zamani.
huenda mkamkosa?
Si mchezaji wao, sisi tumepewa kwa muda tumtumie and then arudi alikotoka na mkataba wake ushaisha ndani ya Simba. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni kwamba hivi huyu alivyoletwa huku alikuja kama kunolewa. Na kila mechi sasa hivi huyu bwana anafunga. Gomez. Kila mechi anakupa magoli. Yeah.
Licha ya kuanza na force number 9 kwa upande wa Simba, na tunaona ni michezo mingi Steve Barker anaenda na force number 9. Nini ambacho anakiona au nyie mashabiki, nini ambacho mnakiona Steve Barker akiuendea mchezo na force number 9?
Mfumo wake ndio unaruhusu ucheze vile. Mfumo huu mwalimu, mpira inaanzia nyuma na mpira mnauchezea kwa muda mrefu zaidi. Kama mnauchezea kwa muda mrefu zaidi ni kwamba yeye anachofanya ni kwamba atakayewahi ndio huyo anaenda kufunga magoli hata kama ni beki. Kutokana na mfumo jinsi ulivyo. Kwa sababu zinapigwa pasi, zinapigwa pasi, zinapigwa pasi, mnachoka. Mwisho siku anapenyeza, atakayewahi ndio huyo anaenda kufunga. Yeah. Ndio huyo anaenda kufunga.
Atakayewahi ndo anaenda.
Ndio kinachotokea sasa hivi.
Nini kinaongezeka kwa Kibaila siku ya leo kuingia kambani?
Kinachoongezeka ni kile kujiamini. Sasa hivi atakuwa anajiamini kwamba hata nikipewa mechi nafunga, kwa sababu mechi nyingi sana anazocheza anakuwa anakosa. Lakini mechi hii imeonekana kascore goli. Itampa confidence katika mechi zingine ambazo zinafuata.
Unaitazama vipi benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi? Walio benchi wakiingia wanafanya
Walioko benchi moto, wanaocheza moto. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe anarusha taulo. Atakaye daka ndo aanze. Sasa fanya.
sasa hivi Simba ndo mnafanya hivi?
Mwalimu anarusha taulo, atakaye daka anaanza. Kwa sababu walioko ndani moto, walioko nje moto. Kwa hiyo inafikia tu mwalimu watu wanapata wakati mgumu. Nani aanze anarusha taulo. Atakaye daka anaanza. Atakaye rusha, atakaye daka anaanza. Hii ndio Simba nayokuambia mimi.
Ligi kuu anafuata Coastal Union mara baada ya kumaliza mchezo huu wa CRDB. Nini ambacho unakiona mchungaji kwa upande wako?
Mechi itakuwa ngumu. Mtu asikudanganye. Tunaenda kuchezea away. Mechi itakuwa ngumu lakini Simba atashinda. Kwa sababu ya ukubwa wake, lakini mechi haitakuwa nyepesi. Kwa sababu sasa hivi kila mtu aliyebaki kwenye mechi hizi anataka kuonyesha umwamba wake. Mwingine anataka kushuka, mwingine anataka maintain abaki au na uhakika kubaki. Kwa hiyo kila timu itakaza ili iweze kupata ushindi au iweze kupata sare.
Dua zako ni zipi upande wa NBC?
Ni Simba bingwa tu, haina hadithi.
Mabingwa bila Yanga
Juzi yule tajiri yeye akajua kila siku ni Jumapili. Jumapili zinatofautiana. Kuna Jumapili za ubatizo, umeona bana? Kuna Jumapili zingine za ndoa, umeona bana? Kuna Jumapili zingine za chakula cha Bwana. Sasa kila siku anajua Jumapili ni ile ile. Jumapili zimebadilika. Na kubadilika kwa Jumapili huku ndo kunasababisha yeye aone kwamba Yanga atakuwa bingwa siku zote. Anaulizwa Yanga vipi, anasema Yanga bingwa. Nani anakuambia maelezo? Si mambo yamebadilika, Simba imebadilika, sio ile tena.
wewe unapingana na tajiri
Tajiri ni maneno, sisi tunaangalia kiwango cha timu. Ile Yanga ya kipindi kilichopita kwa unasema kweli Yanga bingwa. Sio hii unayoiona Yanga kina Okelo. Kwa sababu Yanga na Namungo kitofauti, Yanga na Namungo kwa sababu Yanga imechangamka tu, lakini hawana tofauti yote.
kwa hivi sasa?
Kwa hiyo sasa hivi Elewa ndugu yangu, Yanga na Namungo ni timu iliyochangamka, Yanga Afrika.
Sio kama unakosea mpira heshima. Shukrani sana mchungaji.
Mimi ndo nakueleza.
Nashukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Nashukuru.